Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kati ya stories ambazo zimemake headlines siku ya leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2019 ni kile ambacho amekiposti rapper NICKI MINAJ kutoka nchini Marekani. NICKI MINAJ amewasikitisha mafans wake baada ya kutangaza kwamba kwa sasa anastaafu kufanya muziki rasmi na kuendelea na familia yake. Sasa hivi rapper NICKI MINAJ yupo katika penzi zito na jamaa anayefahamika kwa jina la Kenneth Petty, na hivi karibuni inasemekana kwamba wanatarajia kupata mtoto, lakini pia watafunga ndoa mnamo mwaka huu 2019. Kikubwa ambacho NICKI MINAJ kakiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter ni hivi: I have decided to retire and have my family. I know you guys are happy now. To my fans, keep rapping me. Do it till the death of me. In the box, cause ain't nobody checking me. Love you for life. Huo ndio ujumbe ambao ameandika NICKI MINAJ. Kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukasema kwamba nimeamua kustaafu niwe na familia yangu. Najua kwa sasa mtakuwa na furaha. Kwa mashabiki zangu, endeleeni kushirikiana na mimi mpaka kifo changu. Uamuzi wa NICKI MINAJ unatajwa kwamba utakuwa ni msukumo wa penzi lake jipya na jamaa anayefahamika kwa jina la Kenneth Petty, kwa maana jamaa inasemekana kwamba kamteka sana kimahaba, hivyo NICKI MINAJ kama kukaa pembeni na kuanza familia awe na mtoto na jamaa huyo, kwa sababu mpaka sasa NICKI MINAJ hana mtoto, ukizingatia mahusiano yake ya nyuma ameshamuumiza sana, bad boys kama Meek Mill ameshamuumiza vya kutosha sana. So sasa hivi amepata jamaa na ameamua kusettle, na inasadikika kwamba NICKI MINAJ ana ujauzito. Lakini kikubwa zaidi, juzi kati hapa alikuwa anafuatilia swala zima la kufunga ndoa na amepata sasa kibali cha kufunga ndoa na mshikaji huyo. So hivi karibuni inasemekana mwaka huu 2019 NICKI MINAJ atafunga ndoa. La habari hii ambayo ameiposti NICKI MINAJ kupitia ukurasa wake wa Twitter imekuwa ni topic ya dunia kutokana na influence aliyokuwa nayo rapa huyo. Wengine wanasema kwamba uamuzi huu wa NICKI MINAJ unatokana na kasi ya mpinzani wake mkubwa duniani anayefahamika kwa jina la Cardi B, lakini wengine wakisema kwamba ni maamuzi tu ambayo NICKI MINAJ mwenyewe ameamua. Lakini kikubwa zaidi, mashabiki wamesikitishwa na taarifa hii ya NICKI MINAJ kustaafu kufanya muziki, wengine wakisema kwamba ni mapema sana rapa huyo kufanya maamuzi kama hayo, bado game inamhitaji, so stuff like that. Watu wamekuwa wakicomment sana, wengi wameonyeshwa kutopenda uamuzi huu wa NICKI MINAJ kutokana na nguvu aliyokuwa nayo katika wasanii wa kike hapa duniani, haswa kuzingatia kwenye swala zima la muziki wa rap. Wasanii wanao rap duniani ni wachache sana na wanaofanya vizuri duniani ni wachache sana. Hivyo NICKI MINAJ kufanya uamuzi kama huu ni pigo kwa muziki wa rap, haswa kwa kundi la wasanii wa kike. You can drop your comment hapa. Uamuzi huu wa NICKI MINAJ kuamua kuquit music, wewe unaochukuliaje kwako ukiwa kama shabiki wa muziki wa rap, lakini pia kama shabiki wa NICKI MINAJ?